Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upase dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia mradi wa uchimbaji wa madini aina ya uranium unaotarajiwa kuanza hivi karibuni katika mgodi ulio karibu na vijiji vya Mtonya na Mandela Likiu vilivyopo halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, wananchi wa vijiji hivyo wamepewa elimu ya kimazingira na afya kutokana na matokeo yanayoweza kusababishwa na mradi huo. Elimu hiyo imetolewa na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, ambapo kamati za mazingira zimetakiwa kushirikiana na serikali kuendelea kuelimisha jamii, ikiwemo kuchangamkia fursa za ajira katika mradi huo, huku akizingatia ulinzi wa afya zao.
Kwa hiyo tumetoa elimu hiyo kwa siku 3 na tumeelewana na wanakijiji namna gani umuhimu wa utunzaji wa mazingira, lakini vile vile namna gani wataweza kuhusika katika usimamizi wa rasilimali hii ya urani, lakini na kuchukua fursa ambazo zitajitokeza kutokana na kuwepo kwa mgodi huu.
Kwa hiyo unakuta sheria imetutaka miradi ya namna hii hasa inayohusu madini ni lazima ifanye tathmini ya athari kwa mazingira. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunachofanya, huyu bwana analeta mradi wake ni kama andiko limeandikwa. Tunaletwa kile kitabu, tunakifanyia usajili, tunakifanyia mapitio, tunakuja mpaka kijijini.
Chenga chenga na mchanga mchanga pamoja na vumbi litakalosalia, kwamba litakuwa limetengenezea mazingira ya kuandaa bwawa ambalo litakuwa na zulia chini, zulia lenye ugumu ambalo litakaloweza kudhibiti yale mabaki ambayo yatakayobakia.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha Wauguzi Tanzania tawi la Mloganzila limeendesha zoezi la upimaji wa afya, uchunguzi wa awali na utoaji wa elimu na ushauri kwa wananchi wa Kibamba kuhusu magonjwa yote yasiyoambukiza kama vile sukari, shinikizo la juu la damu, magonjwa ya moyo na figo na saratani. Mbali na hayo, kulikuwa na utoaji wa elimu na ushauri kuhusu lishe bora na mtindo bora wa maisha, ushauri kuhusu changamoto za afya ya akili na saikolojia, pamoja na ushauri kuhusu matumizi bora ya dawa za antibiotic ili kuzuia usugu wa vimelea vya magonjwa uliofanyika, ambapo wananchi zaidi ya 160 wajitokeza na kupata huduma hiyo.
Hili ni jambo zuri sana na tunatumia nafasi hii pia kuwahimiza wananchi waweze kuja kuweza kupata huduma hii katika haya mabanda yetu tulionayo hapa Kibamba CCM. Miongoni mwa vitu ambavyo tunafurahia ni mwitikio.
Programu hii ni mahususi kabisa ambayo itakuwa inahusisha upimaji wa afya kwa wananchi wote kuhusu magonjwa yote yasiyoambukiza kama vile sukari, presha, magonjwa ya moyo, saratani pamoja na magonjwa ya figo.
Wauguzi tunakaa na wagonjwa muda mrefu, tunaona jinsi wananchi wanavyopata shida kwa ajili ya kuja kuwaona wagonjwa wao, na ukizingatia magonjwa mengine tunaweza tukafanyaje tukayaepuka au kuyapunguza.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana wenye ujuzi wa kutengeneza majiko kupitia vyuma chakavu wamesema kupitia ujuzi huo umewasaidia kujikimu katika maisha yao, huku wakiomba serikali kuwawezesha katika ujuzi wao. Wakizungumza na Kurasa, vijana hao wamesema licha ya kuweza kujikimu kimaisha, pia wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali, hali ambayo imewaibua kwa kuiomba serikali kuwawezesha kwa namna moja au nyingine.
Na vinatusaidia kwa mambo mengi kama maisha ya watoto mashuleni kusoma, watoto kuwafundisha mashuleni kwenda kusoma na riziki ya kula nyumbani. Wengine kama tutakaa kwenye nyumba za kupanga, wengine kama tutapata riziki na tunapata maeneo ya kuishi, maisha yanakuwa yanaendelea.
Hadi nyumba tunajenga kupitia hivi hivi vyuma, na vikubwa tu tunafanya kupitia hivi hivi vyuma, yani kwamba vinatupa faida kubwa, sio ndogo, kubwa sana. Yani kama serikali inakuja inatuwezesha hapa, itatupiga tafu, yani tuna uwezo wa kufanya kitu kizuri na nchi yani ikaendelea zaidi ya hapa ambapo tulipo.
Yaani kama mimi fursa ninaiomba serikali, sehemu kama hizi hapa tukizipata, tunaomba serikali sehemu kama hizi, wakituona tunahangaika vijana tunatafuta tonge letu la ugali la kula, basi serikali tunaiomba ikituona kama sehemu kama hizi, tupo sehemu kama hizi, basi tunaomba yani fursa kutoka kwao, watuache sisi tuendelee na majukumu yetu, kwa sababu haya majukumu yetu sisi ndio yanatupatia riziki.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV. Kurasa.